Kama ilivyo kwenye field yote ile, katika uongozi pia kuna kanuni, kuna sheria ambazo zinaongoza. Wanasema wakati wote ule ukitaka upate matokeo ambayo mtu mwingine ameyapata, sio tu kufanya kile alichokifanya, lakini pia kuzingatia kanuni ambazo amezitumia wakati anafanya kile alichokifanya. Ziko laws, ziko principles ambazo zinaongoza mtu yote ambaye anataka kuwa kiongozi mzuri. Mmoja wa mtaalamu wa uongozi John Maxwell alikuja na kitu kinaitwa 21 Irrefutable Laws of Leadership, kanuni 21 au sheria 21 za uongozi ambazo huwezi kubishana nazo na haziwezi kubadilika. Lakini katika hizo, kwa uzoefu wangu, ziko kanuni 7 ambazo kiongozi yote yule anatakiwa azizingatie kama anataka kupata matokeo makubwa. Nakumbuka kule tulikoanzia, uongozi sio tu nafasi, uongozi ni ushawishi. Uongozi ni uwezo wako wa kuwafanya watu wengine wabadilishe mitazamo yao, wabadilishe mawazo yao, wabadilishe hata mwelekeo wao kwa sababu ya kubadilika kile wanachokiamini. Ukiwa namna hiyo, maanake wewe tayari umeshaanza kuwa kiongozi. Ndio maana tunasema leadership is nothing more or nothing less but influence. Kanuni ya kwanza kabisa inaitwa the law of solid ground, kanuni ya solid ground. Kanuni hii inazungumza wazi kwamba kiongozi anaaminiwa kwa sababu ya trust aliyoijenga. Kwa maneno mengine, ukipoteza kuaminika kwako na watu, umepoteza tayari nguvu yako ya uongozi. Hujawahi kuona watu ambao waliaminiwa sana katika nafasi zao, waliaminiwa sana katika jamii kwa sababu ya ushawishi wao, lakini baada ya jambo fulani kutokea, uaminifu ambao watu walikuwa nao juu yao ukapotea. Ndio maana kiongozi yote yule lazima alinde uwezo wake wa kuaminika. Na ndio maana lazima kiongozi awe na mkakati wa namna gani atajenga watu waendelee kumwamini. Na watu kukuamini, kuna vitu kadhaa unaweza ukavitumia ili kuwafanya watu waweze kukuamini sana. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa unasimamia unachokiamini. Unajua kile ambacho unakiamini na kukisimamia kinawajulisha watu namna gani wa kuamini na kukusimamia pia. Kiongozi yote anatakiwa kuwa ni mtu ambaye wa ndimi mbili. Leo anasema hiki, kesho anasema hiki. Uwezo wako wa kusimamia. Wanasema walivyokujua jana ndivyo ulivyo leo na ndivyo utakavyokuwepo kesho. Kiongozi yote, watu wote wanaomfuatilia au wanaomwamini au wanaoshawishiwa na yeye, lazima wafike sehemu waseme huyu tunamjua, ndivyo alivyo, msimamo wake ndio uko hivi. Kiongozi ambaye anapelekeshwa na upepo, anabadilishwa na mazingira, huyu ni kiongozi ambaye hawezi kabisa kuja kuwa na ushawishi katika jamii. Lakini eneo lingine la uongozi ni kwamba kushikilia maneno yako ndipo unapojenga pia trust yako. Watu wanakuamini kwa sababu wanaamini unachokisema na unachokifanya vinafanana. Siku moja baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati wa uchaguzi ule wa kuelekea 1995, aliwahi kutoa hotuba yake maarufu sana, na alisema sentence moja kwamba kiongozi tunayemtaka ni yule ambaye atakuwa anachukia rushwa, na akasema na atakapokuwa akizungumza kuchukia rushwa, tukimwangalia machoni tuamini pia kwamba anaichukia rushwa. Maana yake ni kwamba watu lazima wafike sehemu waamini kwamba maneno yako na wewe ni kitu kimoja. Ndipo tunapata neno linaitwa integrity, maana yake integral, maana yake ni vitu vimeunganishwa pamoja. Maana yake sio yule kiongozi anayesema sikilizeni maneno yangu lakini msiangalie vitendo vyangu. Hapana, ni yule kiongozi ambaye anasema maneno yangu na matendo yangu vinafanana. Kwa lugha rahisi sana tunasema huyu ni kiongozi ambaye he walks the talk, anafanya kile ambacho anakisema. Ukifanya haya mambo mawili yatakurahisishia na kuharakishia sana kujenga uwezo wako wa watu kuamini. Kumbuka, ukipoteza trust kutoka kwa watu, haijalishi umeshinda kama ni uchaguzi kwa kiwango gani, au umekuwa na ushawishi kwenye field yako kwa kiwango gani, au una cheo kikubwa kiasi gani, watu wataacha kukubali kushawishiwa na wewe. Kanuni ya pili ni ile ambayo tunaita the law of connection, kanuni ya muunganiko. Na kanuni hii simple, inasema kwamba kabla watu hawajakupa mikono yao, kwanza hakikisha umeunganika na mioyo yao. Before you ask for hand from people, make sure you're connected with their hearts. Kwa maneno mengine, kiongozi ni yule ambaye anagusa hisia za watu za ndani kabla hajawataka watu wamsapoti. Kumbuka, wanadamu wote ni emotion. Ukiweza kugusa hisia zao, maana yake unagusa pia uamuzi wao. Kitaalamu huwa tunasema kwamba watu wengi wanaamua kupitia hisia na wanathibitisha au kuhalalisha walichokiamua kupitia akili. Sikiliza vizuri sana kwamba many people decide through emotion but they put logic on what they have decided. Kwamba wewe hata wewe pia unaamua kwanza kihisia, kisha unatumia akili kuhalalisha ulichokiamua. Kwa maneno mengine, kiongozi anayetaka kufanikiwa ni yule ambaye anagusa mioyo ya watu.
Ili kufanya hivyo, lazima ufanye kitu ambacho kinaitwa emotional bank deposit kwa mujibu wa Steve Covey, kwamba unatakiwa sasa uone namna gani unaweza kuhusiana na watu kihisia na kujali hisia zao. Usisahau jambo hili. Watu hawatakuheshimu na kukufuata kama kiongozi bila kuwa na uhakika kwamba unajali juu ya future yao, unajali juu ya shida zao, unaguswa na matatizo yao. Wakati wote ule watu unaoongoza wakijiona kwamba unaguswa, wakiwa na uhakika kwamba unaguswa na maisha yao, unaguswa na hatima zao, unaguswa na kesho yao, hakika watakupa sapoti kubwa sana katika eneo la uongozi wako. Na njia nzuri ya namna hii maana yake ni kuwa sensitive. Kiongozi yote yule tunasema lazima aweze kuguswa na hisia za watu, awe makini na hisia za watu kupitia maneno unayonena. Usinene tu na kuumiza watu hisia zao. Kupitia maamuzi unayofanya usionee watu. Lakini cha muhimu zaidi, lazima uwe na kitu kinaitwa compassion, hali ya kuwa na huruma na maisha ya watu. Kwa maneno mengine, kiongozi mzuri mwenye ushawishi ni yule ambaye anaguswa na watu na watu wanajua kwamba huyo mtu anaguswa na maisha yako. Watu wote wale wakijua kwamba unaguswa na hali zao, watakuwa tayari kukusaidia, kukusapoti na kuwa pamoja na wewe katika hali yako ya uongozi. Lakini kanuni ya tatu inaitwa the law of inner circle, kanuni ya watu wanaokuzunguka. Kanuni hii inasema kwamba nguvu ya uongozi inategemea sana na aina ya watu wanaokuzunguka. Lakini eneo la pili ya kanuni inasema potential yako au uwezo wako kama kiongozi huwa unajulishwa sana na watu gani ambao wanakuzunguka. Kanuni hii inafanana kabisa na kanuni ya Jeff Olson ambayo alisema mimi na wewe ni wastani wa watu 6 ambao wanatuzunguka. Kwa maneno mengine, kama nataka kuongeza nguvu yangu ya uongozi, nataka kufanikiwa zaidi katika uongozi, ninachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuhakikisha ninajikusanyia na kujizungushia watu ambao haswa wanani challenge kwenda katika hatua ya juu zaidi. Kuna aina mbili za viongozi, wale ambao wako secured na wale ambao wako insecure. Ambao wako insecure huwa hawataki kujizungushia au kuzungukwa na watu wenye uwezo kuliko wao. Lakini viongozi ambao wako secured wanajizungusha na watu ambao wana uwezo kuliko wao, watu ambao wanaweza wakawapa changamoto, watu ambao wanaweza wakawaambia vitu wafanye kwenye extra mile. Kwa kama unataka kufanikiwa, kanuni ya uongozi inasema jizungushie watu ambao wako vile wewe unavyotaka kuwa. Au kwa maneno mengine, jizungushie watu ambao wamefika pale ambako wewe unataka kwenda. Na jiangalie katika seko yako ya sasa. Hivi watu ambao wanakuzunguka ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wanakufanya uwe bora zaidi au ni watu ambao wanakufanya uwe mediocre, wanakufanya uwe average, wanakufanya uwe wa wastani? Kanuni ya inner circle inasema your potential is determined by the people who are close to you. Kwa kama unataka kuongeza uwezo wako wa kiongozi, badilisha pia aina ya watu ambao wanakuzunguka. Ndio maana unapokuwa kiongozi, sio kila mtu anatakiwa awe katikati yako au awe karibu na wewe kwa kiwango kikubwa sana. Jaribu kuchagua watu gani unaleta karibu katika maisha yako. Kanuni ya nne inaitwa the law of empowerment. The law of empowerment inasema kazi ya kiongozi wa chini ni kutengeneza wafuasi. Kazi ya kiongozi mwenye nguvu na maono makubwa zaidi ni kutengeneza viongozi wengine. The leader create other leaders. Na hii ndio ilikuwa kanuni ya late Dr. Myles Munroe kwamba uwezo wako wa uongozi haupimwi kwa wewe tu kwa muda uliokaa katika uongozi, unapimwa pia kwa muda baada ya wewe kuondoka na aina ngapi za viongozi ambao umewatengeneza. Ni kweli umekuwa mkuu wa taasisi kwa miaka mingi sana, lakini swali inakuja, ni viongozi wangapi umewatengeneza katika muda uliokuwepo? Ni kweli kwenye industry yako ya biashara, ya sanaa, umekuwa ni mtu ambaye tayari una nguvu, umeleta matokeo. Swali ni watu wangapi umewatengeneza kupitia nguvu yako ya uongozi? Utagundua kwamba kiongozi ambaye hajatengeneza viongozi wengine amefeli. Kiongozi ambaye hajainua watu wengine amekwisha feli katika hali yake ya uongozi. Kwa swali la msingi ni kwamba watu wangapi unawamenta? Kuwamenta watu sio lazima uwe umekuwa mzee sana, sio lazima uwe unakaribia kustaafu, sio lazima uwe unakaribia kufa. Hapana, kuwamenta watu manake ni kuwajengea uwezo watu wanaokuzunguka ili wafanye vile vitu ambavyo wewe ulikuwa unavifanya zamani, uachie wao wavifanye ili wewe uende juu zaidi. Kanuni ya empowerment inasema siogopi watu wengine kuwa bora kunikaribia, ila ninafanya bidii kuwafanya wawe bora kunikaribia ili wanipe nafasi ya kufanya mambo mengine ambayo ni mazuri zaidi na yanatija zaidi katika maisha yangu. Kumbuka kanuni ya 80-20 rule ya Vilfredo Pareto ambayo inasema 80% ya matokeo unayopata katika maisha yako inategemea sana 20% ya mambo unayoyafanya. Kiongozi yote yule sio yule ambaye anakuwa busy kila mahali, ni yule ambaye anazijua 20% ambako anatakiwa kutumia muda na nguvu zake, alafu 80% ana delegate, Anawapa watu wengine ambao wamewakuza na kuwawezesha pia. Angalia katika nafasi yako ya uongozi sasa hivi, unamkuza nani? Unamuinua nani? Nani unampa nguvu ya kufanya kile ambacho kesho wewe utaacha kukifanya, yeye aweze kukifanya? Kanuni ya tano ni kanuni inaitwa the law of sacrifice. The law of sacrifice ni rahisi sana. Inasema kwamba in order to go up, you need to give up. Kwa maneno mengine, kama unataka kwenda juu zaidi, kuna vitu lazima uachilie. Kuna wakati katika maisha unaweza ukapata vitu viwili kwa wakati mmoja, lakini vitu vingi vikubwa kwa uzoefu wangu kwenye maisha unavipata baada ya kuamua kuacha vitu vingine. Huwezi ukawa unataka kuwa kiongozi na unaishi kama mtu mwingine yote yule. Unapokuwa kiongozi, kuna vitu itabidi uepukane navyo, kuna vitu itabidi uviache. Ni kama vile mchezaji ambaye anataka kuwa mchezaji bora sana. Kwa mfano tuchukulie bondia. Ukimwangalia bondia, kuna maisha anatakiwa kuishi. Kama ulevi anaambiwa aache. Ataambiwa aache kuvuta sigara. Kuna vyakula ataambiwa asile. Kuna pia masharti atapangiwa ya namna ya kula. Kuna masaa ataambiwa anatakiwa lazima alale. Kuna muda atapangiwa pia wa kuamka. Kwa nini? Kwa sababu anataka kupata ushindi, anataka kuwa kiongozi kwenye field yake. Na wewe unapokuwa unataka kuwa kiongozi au ni kiongozi, lazima kuna mambo unatakiwa uyaache. Mambo ambayo kesho na kesho kutwa yanaweza yakawa ni mambo ambayo yanaweza kukwamisha kwenye kile unachokifanya. Na hapa naomba nisisitize, si lazima yawe mambo mabaya. Wakati mwingine you leave the good things so that you can produce the best out of you. Kwa hiyo sio kile unachokiacha lazima kiwe kibaya. Wakati mwingine unakiacha kwa sababu hakichangii mafanikio unayoyatafuta, hakichangii safari yako unayoendea. Ukweli ni kwamba unataka kuwa tofauti na unataka kuwa kiongozi kwenye field yako, kuna mambo lazima ujitenge nayo. Kuna wakati hautaweza kuwa na marafiki zako kuhang around kama wengine wanavyoweza au wengine wanavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu unajiandaa kuwa mtu mkuu. Muda muhimu sana wa kiongozi sio ule ambao anakuwa mbele za watu. Muda muhimu sana wa kiongozi ni ule ambao anakuwa peke yake akijijenga kwa ajili ya kuleta matokeo. Lakini kanuni ya sita tunaita the law of magnetism. The law of magnetism inasema kwamba unavutia kama kiongozi, unavutia watu wanaofanana na wewe. Ndio ule msemo unasema the birds of the same feather fly together, kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Unataka kuvutia watu bora kwenye maisha yako, lazima kama wewe kiongozi uwe bora. Kuna watu wengi ambao wanaweza kukusapoti katika field ulioko. Kuna watu wengi ambao wanaweza wakaambatana na wewe katika safari unayokuendea. Lakini usisahau jambo hili, watu wengi hawatakuwa tayari kuambatana na wewe kama hauko bora kama wao. Wanasema the law of magnetism ni kwamba sumaku huwa inavutana na sumaku. Kwa maneno mengine, nikiongeza ubora wangu katika ninachokifanya, ninaongeza pia uwezo wangu wa kuvutia watu bora katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana. Angalia jinsi ambavyo unavaa, angalia jinsi unavyofanya, angalia jinsi unavyo manage social media accounts zako, angalia jinsi unavyozungumza. Hivi vitu vyote mtu akikuangalia anasema huyu ninaweza nikaendana naye, au mwingine anasema huyu siwezi kabisa kuendana naye. Kwa kiongozi unavutia watu wanaofanana na wewe. Jaribu kuangalia sasa hivi katika seko yako, marafiki zako watano wakubwa ni akina nani? Umefikiria? Ukijaribu kuangalia, ukiwaangalia wale marafiki zako, ina maana wewe umewavutia kwa sababu ya vile ulivyo. Ukiona uwapendi au ukiona upendi level zao, unataka kubadilisha level. Usitake tu kutafuta watu wapya kwa kuwapigia simu. Tafuta watu wapya kwa kubadilisha kiwango chako. Usisahau kwamba nyuki anavutiwa na maua ya aina fulani. Kwa hiyo badala wewe ya kufukuza nyuki ili ya kutengenezea asali, tengeneza garden, tengeneza bustani kwenye eneo lako ili wavutie nyuki popote pale walipo, watakufuata. The law of magnetism. Na ya mwisho ambayo ningependa kuiangalia kwa leo ni the law of teamwork. The law of teamwork ni kwamba inasema kiongozi hawezi kufanikiwa yeye peke yake katika maono makubwa. Tunasema one is a very small number for great success. Wakati wote ule unapokuwa na maono makubwa, lazima uwe na timu ya kukusaidia kufanikiwa katika maono yako. Na ndio maana baadaye katika topic inayofuata tutazungumza aina ya team members ambao unawahitaji. Unapokuwa kiongozi, lazima kuna aina fulani za watu lazima uwe nazo, na usisahau kwamba tutakapojifunza tutaangalia kwa undani zaidi. Kwa katika kanuni hii inasema kwamba the law of teamwork inasema kwamba wewe peke yako unaweza ukaachieve kidogo, lakini mkiwa zaidi mnaachieve bora zaidi. Kwa maneno mengine, kama kiongozi lazima ujue udhaifu wako uko wapi ili utumie wengine kukusaidia kuvuka katika udhaifu. Lazima ujue pia kujua umepungukiwa wapi ili ujue wengine wanakuongezea thamani katika jambo gani. Law of teamwork inasema ni kama yale maneno ya Isaac Newton. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go with someone. Ukitaka kwenda haraka, nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali, lazima uende na watu. Ndio maana Isaac Newton tena alisema, nikiwa nimeona mbali ni kwa sababu nilisimama katika mabega ya wale walionitangulia. If I've ever seen far, it's because I've stood on the shoulders of those who have gone ahead of me. Nawe pia kuna watu lazima uwe nao katika maisha yako, ujenge timu ya kukusaidia. Na hii timu ni muhimu sana, kwa sababu kuna level katika maisha yako inabebwa na talent yako ulionayo, lakini kuna level ikifika inabebwa na timu ulionayo. Ndio maana kuna watu wana vipaji, ni wasanii, wamefika level fulani, baada ya hapo walikosa timu nzuri ya kuwasaidia, walishia kwenye kiwango hicho hicho. Lakini wale ambao walipata timu nzuri walifika mbali zaidi. Kuna wachezaji wa mpira ambao unaona hawakuwa na management timu nzuri, walikuwa na kipaji, wakaishia kucheza timu za kawaida, wakalipwa kawaida. Lakini wako ambao hawakuwa na kipaji kikubwa sana, lakini walikuwa na timu nzuri ikawabeba na ikafika mbali. Ndio maana kwenye topic inayofuata tutaangalia aina ya watu ambao lazima uwe nao katika timu ambao unaitengeneza kama unataka kufika mbali. Ningependa nisikie kutoka kwako katika hizi kanuni ambazo tumejifunza, hasa ningependa kujua katika kanuni zifuatazo. Moja, kwenye law of sacrifice, vitu gani unafikiri unatakiwa uviache ili uwe bora katika unachokifanya? Vitu gani ambavyo unafikiri unatakiwa uviache? Lakini pili, ningependa kujua kwamba katika law of empowerment unafikiri ni watu gani unahitaji kuwekeza kwao, unahitaji kuwekeza katika maisha yao ili baadaye waje kuwa msaada katika maisha yako. Kirudi topic inayofuata tutazungumza juu ya aina ya team members ambao unawahitaji. See you.